Mkate wa uzima. Mkate wa uzima.
Badala uwe multi-billionaire, uwe rais, uwe mfalme,
Hey. Ndio.
uwe malkia, fanya biashara wa kimataifa, mwanasiasa wa kimataifa,
Hey. Ehe. Ndio.
mtumishi wa kimataifa, nabii wa kimataifa, mchungaji, kuhani, mwalimu, mwinjilisti wa kimataifa, unakuwa na hatima ya kikahaba.
Hey. Yes. Ndio. Wa kimataifa. Wa kimataifa. Yes. Kabisa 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 kabisa.
Hilo jina halitatajwa kwako wala kizazi chako, na hiyo hatima haitatajwa kwako wala kizazi chako.
Amen. Amen.
Zaburi 149 na mstari wa 8.
Kitabu cha Zaburi sura ya 149 na mstari wa 8.
Ehe.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Wawafunge wafalme wao kwa minyororo.
Rudi tena.
Kitabu cha Zaburi 149 mstari wa 8, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Wawafunge wafalme wao kwa minyororo
Wachawi na wanaamuriwa wawafunge wafalme wao kwa minyororo
na wakuu wao kwa pingu za chuma.
na wakuu wao kwa pingu za nini?
Za chuma.
Za chuma.
Yes.
Ni hatari sana. Watu ambao wamefika kwenye levo za ufalme na levo za ukuu, alafu wanaenda kufungwa na minyororo, wanafungwa pia na pingu za nini?
Ehe. Ndio. Hatari.
Za chuma.
Za chuma.
Tafsiri yake katika hii familia hakutatokea huko hatima ya kifalme au ya ukuu wa aina yoyote.
Yes. Yes.
Mnakuwa na levo ya mnyororo, maisha yanayofanana.
Yanafanana.
Ruka juu, sema sio mimi.
Sio mimi.
Piga sauti, sema haitakuwa hivyo kwangu.
Haitakuwa hivyo kwangu.
Wakuu wao wafungwe kwa minyororo na wafalme wao wafungwe na pingu.
Hey. Yeah. Yeah. Yes.
Unajua kufungwa, unaweza ukafungwa mwili mzima, unaweza ukafungwa mikono, pingu ipo ya mikono, ipo ya miguu, ambayo inakuzuia usipige hatua kubwa, na ni kifungo cha chuma.
Ni kweli? Yes. Hey. Kabisa kabisa kabisa. Amen. Yes.
Na ukiona kila unapojaribu kupiga hatua unaumia kwa sababu ya pingu za chuma au minyororo ya chuma, unarizika kubaki pale pale, kwa sababu kila unapojaribu kwenda kwa nguvu unapata maumivu.
Hey. Ndio. Ndio. Yes.
Kwa hiyo unarudi pale pale ulipokuwa.
Maumivu pale pale. Yes. Bwana Yesu tusaidie. Yes.
Kuna watu wamekamatwa na minyororo ya aina hii.
Ndio.
Kiuchumi hawawezi kupiga hatua, kimaendeleo hawawezi kupiga hatua.
Hawawezi.
Sema ameni nzuri sana.
Hawawezi. Amen.
Mungu wetu alipokusudia kumfufua Lazaro, Yesu aliwaambia mitume, mfungueni sanda, mwacheni aende aende zake.
Ndio. Mwa zake. Amina.
Sanda ni vifungo vya wafu vya makaburini.
Yes. Amina.
Sema amina.
Amina.
Hakuna mtu aliye hai anaweza kushonesha harusi gauni la harusi kupitia sanda,
Hapo hapo hapo.
au ashone sare ya shule kupitia sanda.
Haiwezekani.
Sanda ni vazi la maiti, kitu kilishajifia, hakiwezi tena kuvaa nguo ya kawaida.
Ndio. Hey.
Kuna vazi lake ambayo ni sanda, na wachawi wanaweza kugeuza vifungo hivi, sanda hizi kugeuza kuwa vifungo vya wanafamilia.
Yes. Amen. Yes.
Na mtu yoyote anapofariki katika familia ambaye ni mwenye ukoo wenu, mwenye jina lenu, mwenye damu yenu, mwenye DNA inayofanana.
Kabisa kabisa. Hey. Ndio. Hey. Ehe. Ndio.
DNA ni mnyororo wa vinasaba vinavyofanana.
Ehe.
Wanaweza kuwafunga kutumia aliyekufa kuwafunga walio hai.
Yes.
Na hapo ndipo penye siri kubwa sana ya misiba mikubwa inayotokea katika familia.
Hapo hapo. Amen.
Wachawi wanaweza wakakutafuta kwa njia zote, Kwa sababu umeokoka.
Yes. Ndio.
Huyu jamaa anatuharibia vitu vyetu.
Hey.
Wanatafuta kuua mtu kwenye familia ambaye anagusa maisha yako kwa namna ambayo lazima uhudhurie kwenye ule msiba.
Kabisa.
Kupitia mazishi yake wanakufunga kule kwenye ile.
Hey.
Ndio maana mila ya kutupa udongo kwenye makaburi si mila sahihi hata kidogo.
Kabisa. Yes. Sio.
Udongo una siri.
Amina.
Yesu alipotaka kumwokoa mwanamke na tabia ya ukahaba, Maria Magdalena, aliandika chini kwa kidole.
Amen. Amina.
Alipouandika udongo kwa kidole, ardhi ikakataa kumpokea.
Yes. Amen.
Hukumu yake ilikuwa ni kifo. Mwanamke anayefumaniwa akiwa anazini, akifanya kazi ya ukahaba, biashara ya ukahaba, ilipaswa ahukumiwe kwa kifo cha mawe, kupigwa mawe mpaka kufa.
Yes. Hey. Ndio. Yes. Kabisa kabisa. Yes.
Ilikuwa ni hukumu ya kikahaba.
Amen.
Sema amina nzuri sana.
Amina.
Kwa hiyo ukahaba haukuwa na sifa mbaya tu, ulikuwa pia una hukumu yake ya kifo, sababu siku zote mshahara wa dhambi ni mauti.
Yes. Hey. Mauti. Yes.
Sema amina, Yesu akusikie.
Amen.
Nasema lipuka, sema amina, Bwana Yesu akusikie.
Amina.
Yesu alipoinamia udongo na kuandika, ndipo kukatokea mpenyo wa yule mwanamke kufutiwa hukumu ya kifo.
Ndio. Yes. Amen.
Na mimi naagiza Yesu akuondolee hukumu ya kifo katika ardhi ya Tanzania mpaka utakapotimiza ndoto zako, mpaka utakapotimiza maono Mungu aliyoweka ndani yako.
Amina. Leo Amen. Hallelujah. Amen.
Na Mungu akupe nguvu za kuanza na nguvu za kumaliza.
Yes. Amina.
Amina hiyo ni kidogo sana, haina msaada.
Amen.
Familia nyingi hazina hatima ya kifalme wala hatima ya ukuu.
Ni kweli kabisa.
Kwa nini? Walioshawahi kuwa wakuu katika familia walifungwa, na likawa ni tukio la kiroho.
Yes. Ndio. Amina.
Shetani alipotaka kuliharibu kanisa, aliwakamata wapakwa mafuta, akawaingiza magerezani, wakafungwa.
Ndio. Yes. Amen. Yes.
Ni Yesu tu peke yake ambaye hakufungwa gerezani, lakini aliwahi kufungwa kamba, wakisema ni kichaa, amepagawa.
Amina. Amen. Hey.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kitabu kile cha Isaya, Isaya 45 na mstari wa 14.
Kitabu cha Isaya sura 45 na mstari wa 14, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Bwana asema hivi, kazi ya Misri, kazi ya Misri na bidhaa ya Kushi
Ehe. Kazi ya Misri na bidhaa zote za Kushi na Waseba,
na Waseba, watu walio warefu watakujilia, nao watakuwa wako, watakufuata, watakuja katika minyororo.
watu walio warefu watakujiria, nao watakuwa wako, watakufuata, watakuja katika nini?
Minyororo.
Wamefungwa.
Yes.
Unajua watu wengi hawajui kama unaweza ukafungamanishwa na kundi la watu fulani.
Amen. Yes.
Ni maskini, wana minyororo ya umaskini, na wewe unafungwa kwenye minyororo ya umaskini, unafungamanishwa.
Yes. Kabisa kabisa.
Biblia inasema msifungiwe nira na watu wasioamini.
Amen.
Maana unaweza kuingizwa katika kifungo kwa kujumuishwa na watu wa kundi fulani, na ukawa na ukaishia kwenye hiyo hatima.
Yes. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Ni minyororo ya kiroho
Ndio. Yes.
inafanya unaishia kwenye level ambayo watu wa aina hiyo wameishia, kwa sababu ni mnyororo umewafunga kwenye hilo daraja.
Ndio. Hey. Ni kweli? Yes.
Ruka juu, sema mimi nitachomoka.
Mimi nitachomoka.
Piga sauti, sema mimi nitaondoka.
Mimi nitaondoka.
Lipuka, sema mimi nitapenya.
Mimi nitapenya.
Sema kila mnyororo wa chuma ulioniungamanisha na makundi ya watu ya wachawi, washirikina na watu wasio sahihi, sema leo itakatika kwa damu ya nani?
Kila mnyororo wa chuma ulioniungamanisha na makundi ya watu ya wachawi, washirikina na watu wasio sahihi, leo itakatika Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu aliye hai.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu aliye hai.
Anasema Kushi na Misri, manake ni Afrika, watakuja kwako wakiwa wamefungwa nini?
Ndio. Hey. Afrika
Wamefungwa minyororo.
Minyororo.
Watanzania wakiwepo, Wakenya na wengineo.
Ndio.
Ndio wanaotabiriwa pale.
Ndio. Yes. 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 Yes.
Nataka urudie waelewe.
Amina.
Kitabu cha Isaya sura 45 mstari wa 14, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Bwana asema hivi.
Bwana asema hivi.
Kazi ya Misri na bidhaa ya Kushi na Waseba.
Hebu sema kazi ya Misri.
Kazi ya Misri.
Manake ni kazi za watu weusi. Misri ni Afrika.
Afrika.
Kazi zao.
Yes. Yes.
Za Wamisri wote.
Amen.
Na bidhaa ya Kushi. Na Waseba.
Yes.
Na watu walio warefu.
Ndio.
Watakujilia nao watakuwa wako.
Hapo.
Watakufuata.
Ehe.
Watakuja katika minyororo.
Minyororo.
Wataanguka chini mbele yako.
Yes.
Watakuomba wakisema, hakika Mungu wako, Mungu yu ndani yako.
Hey. Yes. Amen.
Wala hapana mwingine.
Yes.
Wala hapana Mungu tena.
Hapana tena. Yes.
Hii ni baraka Mungu anaiachia.
Amina.
Wale watu waliokukimbia wote.
Ndio.
Wateja.
Ndio.
Watu sahihi.
Hey.
Ninaagiza wafungwe minyororo waletwe tena kwenye maisha.
Hey.
Hebu mwangalie jirani, mwambie kuna watu watakokotwa wataletwa.
Kuna watu watakokotwa wataletwa.
Na kwa baraka hii Mungu akukokotee watu wote sahihi.
Wote.
Hata kama hawataki waletwe kwa minyororo.
Waje.
Hujawahi kuona mume analetwa kwa mnyororo analazimishwa kuoa, au mke analetwa kwa minyororo, au watu sahihi wanaletwa kwa nini?
Ndio. Minyororo.
Kwa minyororo.
Wateja.
Na mimi narusha mnyororo katika ulimwengu wa roho.
Aya.
Wafunge watu wote wanaotakiwa kukujia.
Wafungwe.
Waletwe kwenye maisha yako.
Waletwe.
Ruka juu sema njoo. Hii ni baraka ya Israeli.
Yes.
Kwa maana hiyo unapomwamini Yesu Kristo,
Ndio.
nafsi kisha kuwa hai katika imani, na roho yako inakuwa hai katika Kristo.
Hey. Yes. Amen.
Unapokea macho ya rohoni, masikio ya rohoni, ufahamu wa rohoni, vipawa vya rohoni, na baraka zote za rohoni, na nguvu zote za rohoni.
Amina. Amen. Yes. Ndio. Hallelujah. Amen.
Kwa hiyo kifo kwako tena hakitakuwepo.
Hakipo.
Kwa sababu kumwamini Yesu, Yesu ni roho.
Yes. Amina.
Mungu ni roho. Na yeye ni Mungu wa roho yako.
Amina.
Kama vile alivyo wa mbinguni, ndivyo sisi sote tulivyo wa mbinguni.
Vile vile.
Na kama vile alivyo wa udongo, ndivyo na sisi tulichukua sura yake aliye wa udongo.
Hey. Yes.
Adamu. Adamu wa kwanza atoka mavumbini.
Amen.
Adamu wa pili ametoka mbinguni.
Hallelujah.
Ni roho yenye kuisha.
Amen.
Ile roho iliyoko ndani yako imetoka mbinguni.
Ndio.
Na ndiko Yesu aliko.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kwa hiyo ukimwamini umeungana kimnyororo na Yesu mwenyewe rohoni.
Yesu, Amen.
Umetoka kwenye kundi la wafu, umeingia kwenye orodha ya watu wanaoishi.
Amina.
Na si wewe unaishi tena, ni Yesu anaishi ndani yako.
Hallelujah.
Amina kidogo haina msaada katika ibada hii.
Amen.
Uko tayari kumwamini Yesu upate kuwa hai?
Nipo tayari.
Sema amina nzuri na Yesu akubariki.
Amen.
Labda ungepiga na makofi mazito zaidi.
Amen.
Sasa ni muhimu ukafahamu ya kwamba iko minyororo ya rohoni na minyororo ya mwilini.
Yes. Amen.
Matendo ya Mitume 28 na mstari wa 20.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28 na mstari wake wa 20.
Soma.
Ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ehe.
Basi kwa ajili ya hayo nimewaita mje kunitazama na kusema nami,
Kwa ajili ya hayo nimewaita mje kunitazama na kusema nami, kwa maana
kwa maana nimefungwa kwa mnyororo huu
nimefungwa kwa mnyororo huu
kwa ajili ya tumaini la Israeli.
kwa ajili ya tumaini la nini?
La Israeli.
La Israeli.
Yes.
Nimelazimika kufungwa kwa huu mnyororo.
Yes.
Kwa sababu kuna tumaini ambalo Israeli wako nalo la kumwona Mungu kwenye maisha yao.
Amina. Yes.
Nikiacha kufanya nachofanya, manake Israeli hawatapata hatima nzuri.
Amen. Ndiyo.
Kwa hiyo nimekubali kupita kwenye minyororo hii.
Yes.
Ili kwamba Israeli hatima yao iweze kuwa kubwa.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe zaidi.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu katika kuipigania familia yao na hatima ya familia yao, shetani anajaribu kuwafunga huku na kule ili wakose mpenyo.
Yes. Amina. Yes.
Lakini nataka kukwambia hawatakuweza mwanangu.
Amen. Oh.
Kwa sababu utapita katikati yao.
Napita.
Kuna neema katika Agano Jipya.
Ipo.
Matendo ya Mitume ile sura ya 12, unaona Petro anakamatwa na kufungwa minyororo. Anawekwa gerezani.
Ndio.
Na minyororo hii alifungwa si kwa sababu alikuwa mhalifu.
Hapana.
Sio kwa sababu alikuwa gaidi.
Hapana.
Ni kwa sababu tu alikuwa amebeba hatima ya kanisa.
ndio Amina.
Kufuatana na Yesu alivyomkabidhi.
Amen.
Amwambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Yes.
Na wala milango ya kuzimu haiwezi kulishinda.
Amina.
Sema amina nzuri na Yesu akubariki.
Amen.
Na funguo alikabidhiwa na kupa wewe funguo.
Ndio.
Za ufalme wa mbinguni. Chochote mtakachokifungua duniani, mbinguni kitafunguliwa.
chochote Yes.
Mkifunga duniani, na mbingu zitakuwa zimefunga.
ndio, Ndio.
Sasa shetani anamkamata kupitia vibaraka wake.
Yes.
Wanamfunga minyororo.
Amina.
Biblia inasema alipomtupa ndani ya gereza, kanisa likamwomba Mungu kwa bidii.
ndio,
Kama ilivyo leo.
Leo
kanisa lina siku tatu za kuomba kwa bidii.
Amen.
Tunachotaka ni Petro wetu.
Ndio.
Petro wa familia.
Afunguliwe.
Petro wa ukoo.
Afunguliwe.
Minyororo iondoke kwenye maisha yake.
Yote.
Hebu mwangalie jirani, muulize, wewe sio Petro wa ukoo wenu?
Wewe sio Petro wa ukoo wenu wewe?
Kazie macho, mfanyie fujo, mwambie mimi ndio Petro wa familia yangu.
Mimi ndio Petro wa familia yangu.
Amekuelewa hakuelewi?
Ameelewa.
Na leo tunadili na minyororo ya kifamilia.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana wewe ndio ambaye umebeba hatima ya familia.
Amina.
Kwa kuwa umeungana na Yesu Kristo, mbeba maono wa familia, mbeba hatima wa familia, kila aliyekufunga leo atakiona cha mtema kuni kabla ya kufika usiku wa manane.
ndio, ndio, yoyote tangazo, Tangazo, tangazo.
Biblia inasema kanisa likamwomba Mungu kwa bidii.
Amen.
Na ilipofika usiku wa manane, kukatokea tetemeko ndani ya gereza.
ndio, Aya.
Akashuka malaika.
Wewe.
Alipomkaribia Petro akampiga ubavuni, akamwambia simama, jivike viatu na mavazi yako utoke.
Papa, Ndio.
Biblia inasema aliposimama minyororo ikamdondoka mikononi na miguuni bila kufunguliwa. Ninaiona minyororo ikidondoka yenyewe.
Yote.
Hata kama utakuwa umelala utaamka utakuta imedondoka.
Idondoke.
Biblia inasema minyororo ikamdondoka yenyewe.
Amina.
Alafu malaika akamwambia nifuate. Namuona malaika akikutoa kwenye gereza la ukoo, gereza la familia, gereza la mtaa, gereza la kijiji, gereza la kitaifa.
Ndio, natoka, ndio, Yes.
Kama wewe ni wa kimataifa, minyororo itakudondoka mwanangu.
ndio, Amina.
Utaiendea hatima yako.
Amen.
Sema amina nzuri, Yesu asikie.
Amina.
Kisoma kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 61 na mstari wa kwanza, utaona kwamba Yesu mwenyewe kati ya injili alizotuletea, ni ya kufunguliwa kutoka katika minyororo.
yes, amen, Amina.
Tusome.
Kitabu cha Isaya sura ya 61 na mstari wa kwanza.
Soma.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndio.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Roho ya Bwana Mungu iko juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta,
ni kwa sababu Bwana amenitia mafuta
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
ili ni wahubiri wanyenyekevu habari njema,
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
na amenituma ni wagange waliovunjika moyo,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
na wote waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Ni tangazo tu, ni kama hivi tu unavyotangaza hapa kwamba siku tatu hizi ni za kufunguliwa.
Yes. Amen. Ehe.
Wengine wanaona kama ninatangaza injili, ni kama mhubiri kama wahubiri wengine. Mimi sitangazi injili na kuambia ukweli halisi
Oh!
wa yale Yesu aliyonituma, ya kwamba ni siku tatu za kufunguliwa kutoka kwenye minyororo, minyororo ya mizimu, minyororo ya uchawi, minyororo ya ushirikina.
Yote Amen. Yote. Yote. Amina.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amen.
Mambo ya mnyororo ni mambo yaliyoungana.
Yes. Yes.
Unaweza ukaungana kitabia, unaweza kuungana kihatima, unaweza kuungana kifamilia, matukio yakafanyika kama vile ambavyo yalifanyika kwa mababu, yanafanana.
Amen. Ndio. Yes. Kabisa kabisa. Yes.
Manake ni hatima zilizoungana na ni mnyororo, kimnyororo.
Amen.
Sema amen nzuri sana.
Amina.
Unapoitika taratibu lazima utakuwa umeshalogwa.
Amen.
Mkate wa uzima. Mkate wa uzima.